Hata hivyo, jeshi la Kenya limetuhumiwa kwa kujihusisha na biashara haramu badala ya kufanya kazi zinazowahusu nchini Somalia. Kulingana na ripoti ya taasisi ya wanahabari wanaopigania haki, wanajeshi wa Kenya walioko nchini Somalia wanajihusisha na biashara ya uuzaji sukari ya magendo, huku shughuli nzima ikigharimu dola milioni 400 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 40 pesa za Kenya.
Jeshi la Kenya linahusika katika biashara ya magendo ya takriban dola bilioni 40 nchini Somalia. Ripoti iliyotolewa hii leo na uchunguzi wa shirika moja almaarufu Nairobi Journalists for Justice Group ilidokeza kuwa maafisa wa kijeshi wanahusika katika biashara ya sukari ambao wanasaidia wanamgambo wa Al-Shabaab ambao wanapaswa kupigana nao. Fauka ya haya yote, ripoti hiyo inazidi kutoa tuhuma za ubakaji, ukiukaji wa haki za kibinadamu na hata kutekwa nyara na wanajeshi hao.
I am thanking you for not fearing AMISOM.
Wanajeshi wa taifa la Kenya waliingia nchini Somalia mwaka wa 2011. Uchunguzi wa ripoti hiyo unasema kuwa wanajeshi wa Kenya wanalipisha ada kwa kila lori la makaa na hata sukari ambao wanafika katika mji wa Kismayo. Aidha, inadai kuwa afisa mmoja aliye na ngazi ya juu katika jeshi anaongoza operesheni hiyo ya magendo. Hata hivyo, jeshi la Kenya limepinga taarifa za ripoti hiyo. Kanali David Obonyo anasema kuwa wanajeshi wanafuata itifaki na kufanya kazi yao kikamilifu na kuwa ripoti hiyo ni ya ucheshi, akidokeza kuwa hawawezi kufanya kazi na Al-Shabaab na kisha kupigana nao. Tume ya EACC aidha imesema kuwa itafanya uchunguzi kuhusu tuhuma hizo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.